Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Oya, usiombe bwana Pepsi ya kukuta unakunywa Mirinda. Hii hapa ni Fresh Moment ya Chanksi Online Media, na leo katika Fresh Moment tuna drop story moja kali kabambe. Leo ni tarehe 7 siku ya 7/7 mwezi huu wa 7, lakini leo ni siku special sana ya mwanadada ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki nchini Kenya, na pia vile vile ni baby mama wa msanii wa Bongo Flava nchini kwetu Tanzania. Si mwingine huyu hapa ni Mama Naseeb Junior Tanasha Donna, ambaye amezaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz Tanzania, ambaye leo amecelebrate siku yake ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1995, ametimiza miaka 25. Lakini pia vile vile amesherehekea hiyo siku sio peke yake. Leo sio siku special kwa Tanasha Donna tu peke yake, isipokuwa leo ni siku special kwa mama yake mkwe ambaye tunamaanisha Bi Sandra, ambaye ni mama wa Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava nchini kwetu Tanzania. Lakini pia vile vile siku hii kama ya leo tarehe 7 mwezi wa 7 kusherekea Tanasha Donna peke yake, na haikuwa siku special kwa Tanasha Donna peke yake. Pia leo ni siku special sana kwa mwanadada mrembo ambaye nchini kwetu Tanzania ukizungumzia wasichana warembo huwezi kukosa kumweka kwenye listi, na si mwingine ni baby mama wa msanii wa Bongo Flava nchini kwetu Tanzania Rayvanny kutoka kwenye lebo ya Wasafi, ambaye ni Fahyvanny, naye amesherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ukiachana na hao sasa, twende moja kwa moja kwenye udambu udambu na udakudaku leo katika party ya mijana tarehe 6 ambayo ilifanyika pale maeneo ya Mlimani, mahasibu wawili kukutana uso kwa uso, wale ambao wanadada walikuwa wanachambana mtandaoni na kutupiana madongo na vijembe kutumia mtandao. Si mwingine ni Amber Lulu pamoja na Gigy Money ambao walikutana uso kwa uso na walishirikiana kwa pamoja kukata keki ya Ommy, na baada ya hapo Gigy alimkwepa kabisa Amber Lulu na kukaa naye mbali kabisa, kwa kuwa hakutaka kabisa shobo naye wala hakutaka kabisa kuwa na mood naye, aliamua kumkwepa na kukaa mbali kabisa na yeye. Kiachana na hao mahasibu wawili kukutana uso kwa uso, tuende moja kwa moja kwa mume halali wa mwanamuziki ambaye anafanya poa sana nchini kwetu Tanzania, mwanadada ambaye anaendelea kuliongoza jahazi na kutoangusha wanawake wenzake kwenye industry ya muziki Tanzania, si mwingine ni Shishi Trump, Shishi Bebe Shilole, ambaye mume wake alianza kusema ama kuuliza baadhi ya maswali kwamba vile vitu ambavyo waliahidiwa kwenye ndoa yao viliweza kutimizwa, kama Jux aliahidi kwamba anaweza kuwasomesha hao watoto wake, Shishi Bebe atawasomesha na ataanza kulipa ada, na pia Harmonize mtu mzima, mtu mbadi alisema kwamba yeye atatoa gari kwa ajili ya kusafiria, lakini hivyo vitu vimeonekana kama havijafanyika na hakuna mtu yoyote aliweza kuvitekeleza, kwamba si Jux kuwalipia watoto shule ama Harmonize kuleta hilo gari. Lakini kwa maongezi ya Bwana Uchebe, yeye amesema kwamba hawezi kujali sana wala hawezi kunungunika sana, kwa sababu kila mtu amezaliwa kutafuta na kila mtu anatakiwa kupambana kwa sababu ya familia yake. Ukiachana na hayo, tunakwea pipa mpaka nchini Marekani kwa mtu poa, kwa mtu safi, mtu mbali, Kanye West ambaye ni mwanamuziki wa aina wa rap nchini Marekani, ambaye yeye amesema rasmi nia yake ya kutaka kuwa mgombea hapo Novemba 2 kiduara 2 kiduara, yani 2020, kuwa moja kati ya wagombea urais hapo nchini Marekani. Na hiyo ndo ilikuwa Fresh Moment ya leo kutoka Chanksi Online Media. Usisahau kushare, kusubscribe, kucomment na kubonyeza alama ya kengele hapo kwenye simu yako. Call me ya Gares Official, ni follow ni kufara, uwe rafiki yangu ni rafiki yako. Shout out.